Mechi ya mwisho haijatunyima ubingwa Simba, ni maneno ya Ahmed Ally. Kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anadai kwamba katika kitu ambacho kiliweza kuwanyima ubingwa basi ni mechi tatu ambazo zimetunyima ubingwa msimu huu, sio mechi na Yanga, aliweza kuzungumza Ahmed Ally, ambapo anasema kwenye msimu huu uliokwisha wamepoteza ubingwa kwenye mechi tatu pekee. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, aliweza kuziorodhesha mechi hizo ambazo ziliweza kuwanyima ubingwa, ambapo kama wangeshinda katika hizo mechi basi walikuwa na uwezo wa kuwa mabingwa. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba katika mchezo ambao walicheza Simba baina na Coastal Union, basi hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kuwanyima ubingwa, ambapo klabu ya Simba iliweza kutoka sare ya 2-2 huku Simba ikiwa imetangulia kwa goli 2, lakini baadaye Coastal Union walikuja wakasawazisha na kutoka sare ya bila kufungana, wakagawana pointi 1-1. Lakini mechi nyingine ambayo ilifanya Simba wasio mabingwa basi ilikuwa ni mechi baina ya Simba pamoja na Azam FC, ambapo Simba akiwa ugenini mbele ya Azam alikubali sare ya goli 2-2, ambayo mechi hiyo Simba ndio alikuwa wa kwanza kupata, lakini baadaye Azam wakaweza kusawazisha mechi hiyo na kuwanyima pointi tatu ambazo zingeweza kuwafanya kuwa mabingwa wa ligi ya NBC Premier League. Lakini mechi nyingine ya tatu ambayo Simba iliwanyima ubingwa basi kwa mjibu wa Ahmed Ally ni mechi kati ya Simba, kati ya Fountain Gate pamoja na Simba, ambapo katika hiyo mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Tanzanite basi iliwalazimu Simba kuweza kutoka suluhu ya goli 1-1, goli la Simba likiwa linafunga akijifunga mchezaji wao ambaye alijifunga kwa bahati mbaya huku akiwa anamrudishia mpira golikipa na kufanya mechi hiyo iishe kwa goli 1-1, goli ambalo alijifunga ni Ladack Chasambi. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema hizi ndio mechi ambazo zimetunyima ubingwa msimu huu na wala sio mechi ya Yanga. Tungeshinda mechi hizi ubingwa ulikuwa mikononi mwetu. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba wakati wanacheza mechi ya mwisho, wakati mechi hizo wanazipoteza, basi Yanga naye aliweza kupoteza mechi mbili.